Haleluya, mtu wa Mungu, tunakujia kwa title isemayo maamuzi sahihi hutokeza matokeo sahihi yasiyo na majuto. Tunamshukuru Mungu sana. Hapa tupo katika eneo la kongamano. Tunamshukuru Mungu sana hata kwa ibada zinazoendelea. Ukiangalia sasa hivi sasa ni saa 7. Namshukuru Mungu sana kwa ibada zinazoendelea, zimekuwa sababu sana ya sisi kubadilika, zimekuwa sababu sana ya kubadilika kipande kikubwa. Nashukuru sana Mungu hata kwa ndugu yangu hapa kwa maamuzi tu aliyochukua ya kuamua kushikamana na wokovu. Namshukuru Mungu sana, sio kidogo. Naamini sana atakuwa sababu ya wengi sana kumjua Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa pia maamuzi sahihi hutokeza matokeo sahihi yasiyo na majuto mbele. Nimeona nina uhakika sana kwa sababu ya ukiangalia mfano kwa kina Shadraki, Meshaki na Abednego, unaona kwa maamuzi walioyachukua kukataa kusujudia sanamu, kwa maamuzi walioyachukua kukataa kusujudia sanamu. Hebu ngoja nisome mara moja. Ukiangalia Danieli 3 na ule mstari wa 13, wa 13, wa 16 anasema, ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto, naye atatuokoa mkononi mwako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu yako, sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ni maamuzi ya kina Shadrach, Meshach na Abednego. Waliamua kuchukua maamuzi hayo kwa sababu ya waliona faida zitokanazo na Mungu, waliziona faida zitokanazo na Mungu. Maamuzi walioyachukua ni magumu, ni ya kuhatarisha maisha yao, lakini matokeo yaliyotokana na maamuzi yao haya hapa mbele. Ukiangalia hiyo Danieli 3:10, Danieli 3 yule mstari wa 26, 28 anaongelea matokeo yaliyotokana na maamuzi walioyachukua, kukataa kusujudia sanamu ya mfalme. Sasa mimi ninachoongelea matokeo yatokanayo na maamuzi. Anasema pale 28 anasema kwamba Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Ni matokeo yatokanayo na maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi hutokeza matokeo sahihi yasiyo na majuto mbele. Ni maamuzi ambayo ukichukua maamuzi kabisa kabisa ya kuokoka, hauwezi ukajutia hata kidogo. Tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru Mungu sana kwa maamuzi, kuyachukua maamuzi kuja kufanya ibada, kuja kufanya mkutano, kongamano. Tunaona kabisa hata kama vingi vitaharibika, lakini tuna uhakika sana na Mungu Aliye sababu ya sisi kubadilika, sisi kubadilika, sisi kubadilika. Namshukuru Mungu tu sana sana, sio kidogo sana, sio kidogo, kwa maamuzi yatokana maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi huleta matokeo sahihi. Nadhani tu kwa hilo sana, kwa hilo sana. Nasema namshukuru tu Mungu sana, sio kidogo, hata kwa ndugu yangu hapa. Nina hakika, ninaamini sana atabadilika sana, sio kidogo. Hata kwa naam, hata kwa kipande fulani, kwa ibada hizi tulizozifanya, ibada hizi, unaona kabadilika sio kidogo, kabadilika sio kidogo. Anavyokuja akuja hivi, lakini kabadilika, kabadilika, kabadilika sana, sio kidogo. Kwa hiyo kanifanya niwe na uhakika sana na Mungu sana, sio kidogo. Kanifanya niwe na uhakika sana. Naamini sana kwa kipande fulani atakuwa sababu sana ya wengi kuamini Mungu. Atakuwa sababu sana ya wengi kujua kwamba kweli Mungu yupo. Najua ni kwa kipande fulani anayajua maisha yangu, nimeishije, nilikuwaje, sasa nikoje, kajua sana maisha yangu. Kwa hiyo nina uhakika sana, kanifanya niwe na uhakika sana. Wakati fulani kuchukua maamuzi ya kutaka ya kuambatana na mtu fulani ni kwa sababu ya kuona matokeo fulani sahihi, matokeo fulani yasiyo na majuto. Naamini sana ningekuwa ni muhuni, nafanya ibada, ningekuwa ni muhuni sana, ni mzinzi sana, ni mwizi sana, afu naendelea kushika Biblia, sina hakika kama, nina hakika kabisa, na hakika kabisa asingeweza kuchukua maamuzi ya kuamua kuokoka. Lakini kachukua maamuzi ya kuamua kuokoka ni kwa sababu ya matokeo yatokanayo na maamuzi niliyoyachukua mimi ya kuokoka, matokeo yatokanayo na maamuzi niliyoyachukua mimi kuokoka. Lakini kilichomsukuma zaidi ni kuona matokeo, kuona ninavyoishi, kuona matokeo, kafananisha, kaangalia, pona kuna walokole lakini huyu ni kama ni mlokole. Kuna walokole lakini wanaojiita, lakini huyu ni kama ni mlokole. Kwa hiyo kanifanya niwe na uhakika sana sana sana, sio kidogo sana, sio kidogo. Namshukuru Mungu sana. Hapa tulipo tumetoka ni kwenye ibada. Tumetoka kwenye ibada. Kwa ibada imejaa neema sana. Imejaa neema sana sana. Imetufanya tuwe ni watu fulani wenye uhakika sana. Nikusihi tu mtu wa Mungu kwamba hebu chukua maamuzi yaliyo sahihi. Maamuzi sahihi yatakayoleta matokeo sahihi. Kawaangalie watu sahihi wanaoabudu sahihi na wanapata matokeo sahihi yatokanayo na kuabudu kwao. Shikamana nao na uhakika sana, na uhakika sana utapata faida za wazi, sio za kutabiriwa, za wazi kabisa. Kwa hiyo nina uhakika sana, ninazidi kupata hamasa ya kuwa na uhakika sana kwa sababu pia ya ndugu yangu hapa. Kwa hiyo nikusihi tu mtu wa Mungu, nikusihi tu sana, nikusihi tu sana. Yupo Mungu aweza kumbadilisha mtu, kumbadilisha, kumtoa kwenye unyonge alionao, kubadilisha maisha kabisa. Naam, na nina uhakika sana, na uhakika sana sio kidogo. Ukiishi tu kwa namna hiyo, nakwambia ni utapata faida za wazi, faida za wazi. Nina uhakika kwa sababu pia ya ndugu yangu hapa kuamua kuchukua maamuzi sahihi yenye yatakaoleta matokeo sahihi. Ni kwa sababu pia kaniona. Kwa hiyo nisio tu na mengi sana ya kuongea mengi sana, kwa sababu pia uhakika mwingi unatokana sana kwenye maisha ninayoishi. Hata nikiongea sana, nikiishi ovyo, nikiwa na rafu nyingi, itakuwa ni bure. Nadhani tu neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.